Bunge la Taifa limerejelea kauli yake ya kusema kwamba panahitajika hatua za haraka za kuiongezea UBC fedha za kuliendeshea shughuli zake kama shirika la utangazaji. Wabunge wameipongeza UBC kwa kazi nzuri inazofanya katika jamii na wanahimiza Wizara ya Fedha na Mipango ya Kiuchumi kutii agizo la Rais Museveni la kutaka kuitengea fedha zaidi shirika hili la utangazaji la UBC shilingi bilioni 30 za kulisaidia kuendeshea kazi zake. Haya yamesemwa kufuatia ripoti kutoka kamati ya bungeni ya taarifa, mawasiliano na teknolojia na kushangiliwa na bunge zima. Majadiliano kuhusiana na maslahi ya UBC yalichukua mstari wa mbele katika kikao cha bunge leo mchana. Wakati huo huo, waziri wa nchi wa fedha Henry Musasizi aliarifu wabunge kuhusu juhudi zilizofanywa za kuziba mianya ya changamoto za fedha katika UBC, ambapo aliarifu kuhusu shilingi bilioni 24.8 za ziada zilizotengewa shirika hili la UBC. Suala la kunusuru ardhi ya UBC iliyoibwa lilijadiliwa pia. Mwishowe, naibu spika wa bunge Thomas Tayebwa akaitaka kamati ya utendaji kushughulikia mapendekezo yaliyotolewa na kurejesha ripoti au kurejesha majibu ndani ya miezi 3 ijayo.
To adopt the resolutions of Parliament in supply in the supplementary budget and say now we are overruling what we said, it's only natural justice that if there are arrears that were supposed to be paid and we pass them through a supplementary of, let's say, 24 billion, it's our obligation, the obligation of the Ministry of Finance to honor the resolution of Parliament because we supplied that. As regards coming forward, the justification must come from the committee, like you said. How do we make it much better profitable? UBC, how do we make you more profitable? How many rights should you reserve as a national broadcaster? It is so that we give you some level of protection. Reason being, there are some programs we know you carry that are not necessarily profitable, but desirable to the nation. Therefore, I would like to stand and support the matter. Because I know what it takes. UBC is a training ground for young journalists, and you know it. It will take in as many interns as you do not know. It will train them, it will produce them to national level for even other careers to take on. Well, however, I would like UBC to adopt a plan that is used like other national broadcasters, being the innovation center to host all of them. Because if I have Radio Toro, for example, if it were mine and it's an FM, instead of creating offices in Kampala, I would create studios at UBC. It carries me through its signal, and I pay them what we call royalties. For
Mamlaka ya uangalizi wa jiji la Kampala KCCA limearifu kuwa litaanza kuwalipa wafanyakazi wa usafi barabarani na kazi zingine ambazo sio za kiofisi kuanzia kesho. Haya yameafikiwa katika mkutano kati ya spika wa bunge Anita Among na viongozi wa KCCA Kampala. Viongozi wa KCCA. Spika Among amearifu hivyo akiwa katika mkutano huo. Serikali imearifu pia kwamba inafurahishwa na kazi nzuri inayofanywa na wafanyakazi hao ya kuweka safi mji wa Kampala licha ya changamoto wanazopitia. Ikumbukwe pia kwamba wafanyakazi hao wamekuwa wakiandamana mara kwa mara hadi pale hivi majuzi walipoamua kufika katika majengo ya bunge kumlalamikia Spika Anita Among kuhusu swala hilo la kutolipwa mishahara, na baadaye Spika Among aliweza kuzungumza nao na kuwatia moyo. Wafanyakazi hao walikuwa wanadai malipo yao ya miezi 6. Tayari zoezi la kuhakiki watakaolipwa lilianza jana.
These people go through a lot of challenges. A lot of challenges. You find women sweeping as early as 4. Just imagine the danger that it comes with. So it's just good for us to have that empathy, to have these people paid. So something started. That's how we called the ED and the PSST. And that's how we even realized that you've been doing the wrong budgeting. The budgeting you've been doing has been on development, not recurrent, and that's how we resolved those things. And we said we need to get immediate money. The immediate money, you have a lot of money, NTR. You collect this NTR because the town is clean. So the money should be got from NTR and paid to these people. That is how we resolved that issue. We came up with that suggestion.
KCCA should immediately.
Na hivi sasa tupate kujua namna ambavyo soko la fedha limesimama kwa siku ya leo.
And as a technical team.
Na tumerejea tena katika habari. Habari inayofuata inasema kwamba taasisi ya elimu ya Sendea Academy inaendeleza mpango wake wa kutoa mafunzo ya uunganishaji wa umeme wa sola kwa wanawake walio na nia ya kuwa mafundi mitambo wa kuunganisha umeme wa sola katika maeneo mbalimbali. Kwa ujumla, taasisi hiyo ina mpango wa kuwapa mafunzo hayo vijana zaidi ya 1,000 kila mwaka kwa miaka 3 ijayo. Mafunzo hayo ya uunganishaji umeme wa sola yatakwenda sambamba na utoaji mafunzo ya uunganishaji umeme wa maji. Japokuwa mafunzo hayo yanatolewa kwa vijana kwa ujumla, lakini idadi ya wanawake itakuwa juu zaidi. Afisa mkuu wa utendaji wa taasisi hiyo ya mafunzo ya umeme wa sola, Loy Chozaire, anasema hitaji la umeme wa sola limeongezeka kwa asilimia 31 kulingana na takwimu zilizopo, na hivyo pana haja ya kuongeza idadi ya wanafunzi wa kike wa kupokea mafunzo hayo ili kupanua kazi za uunganishaji wa umeme wa sola. Na kwa mujibu wa taasisi hiyo, pana umuhimu pia wa kuongeza idadi ya wanawake mafundi wa umeme wa sola ili iendane sambamba na idadi ya wenzao wa kiume. Mafunzo hayo kwa wanawake yanatolewa kwa ushirikiano na taasisi zingine za ufundi kama ile ya Don Bosco na nyingine ya DIT. Juhudi hizo zinazofanywa na taasisi hiyo zinaendana na mpango mkakati wa taasisi ya elimu ya biashara na mafunzo ya ufundi stadi ya National Business Technical Vocational Education Training Institute kwa lengo la kuwajengea vijana mustakabali mzuri wa ajira na kutimiza mahitaji kwenye soko. Na kwa kukamilisha taarifa hii ya habari ni kwamba Waziri wa Afya Dr. Jane Ruth Aceng ameeleza kuwa Uganda bado haina sheria inayosimamia ukusanyaji wa damu. Mheshimiwa Aceng ameyasema haya wakati wa ufunguzi wa mkutano wa Afrika uliofanyika Munyonyo, Kampala, uliolenga kujadili kuhusu umuhimu wa kutunga sheria ya kusimamia ukusanyaji wa damu nchini.
Commitment to advancing transfusion medicine and ensuring the availability of safe and effective blood and blood components for all those in need. As we gather here, It is crucial to reflect on the vital role played by blood transfusion services in each country's healthcare system. Across the world, blood transfusion services are tasked with the responsibility of overseeing all blood activities across the entire country, from mobilization and collection to testing, processing, and distribution, with a goal to provide sufficient and efficacious blood and blood components through voluntary donations for appropriate use in healthcare service delivery.
In this country, our most active blood donors are students in schools. And therefore, the shortages during the long holidays are as predictable as the rains of October. In this country, October, you are sure it will rain. In the same way, during the long holidays, we are sure we are going to have crises regarding blood donations. The other members of the population also donate blood following campaigns, but their percentage contribution is smaller. In addition, blood is free in this country. Donation is free. If you donate blood, you don't expect compensation. But also when we give blood to our patients in health facilities, it is free.
Nucleic acid testing, and I think we are the only country.
Na hadi hapo mtazamaji wa UBC TV tumefika tamati ya taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo hapa UBC TV. Asante sana kwa kutizama taarifa hii.
UBC, inspiring Uganda.
Nyati Motion Pictures brings you Tuko Pamoja Ankole segment. Learn about the fabrication of Ankole Kingdom from Nkore, the beautiful village of milk and honey at the detriment of Mpororo States.
Ankole as a kingdom came about in 1901.
Ankole is a colonial fabrication.
Karo Karungi. And all these so small kingdoms were counties of the original Kitara.
Ruhinda Rwanjunaki, who was a Mchwezi,
the son of Wamara Ruhanja Njojo Rwabwera.
And that starts the rulers of Ankole called Bahinda.
Who are the pre-colonial heroes from Ankole?
Is it Rutaraka, Muguta? Is it Ntare, Kitabanyoro? Find out from Tuko Pamoja.
Daily screenings at Ham Cinemax in Wandegeya at 11:30, 2 p.m., 4:30 and 7 p.m. To get a ticket, call 0778 787 660. Tuko Pamoja?
UBC, inspiring Uganda.
107.3 Kampala, 96.9 Mbale, 95.7 Jinja, 98.6 Soroti. You are all covered.
UBC Butebo.
Abasoga muliyo atekeri naitesa ibijasesi.
UBC Butebo.
Buli munya-Uganda nayetenga amakuru marungi. UBC West eine amakuru marungi kandi agarikwesigwa. Reero za puroguramu zaayo ziri omu Runyakitara hamwe n'Orufumbira.
UBC West eine tekinologiya ey'omurembe erikugibaasisa kuhika omu bicweka byona omu ihanga nangu n'aheeru y'eihanga. Tukwatire aha frequencies ezi: Kisoro 97.7 Fama, Kabale 93.7 Fama, Hoima 99.1 Fama, Kampala 105.7 Fama, Mbarara 97.4 Fama, Fort Portal 98.8 Fama, Masindi 105 Fama. Hurikiriza UBC West ohurire embaganiza. UBC West, empika hoona.
A new dawn on Behind the Headlines with me, Timothy Nyangweso, every Wednesday live in our studios in the heart of Kampala. We have conversations that have analysis, explanation, but not every truth is fact, and not every fact is truth. Every Wednesday, 10 p.m. on your public broadcaster.
All on your public broadcaster, UBC, inspiring Uganda.
This week on UBC.
I grew up rather protected and pampered by my siblings Yes, and my dad.
and daddy.
And But at the same time, I was a very serious girl.
Daddy's girl. Focused.
Focused, not this spoiled girl.
Yes.
I don't think I ever gave my parents a headache.
I'm sure that you will like this. Just sit back.
At the end of the term, they asked my father to come and officiate and give trophies. And I was one of those girls, because I worked hard, that was supposed to get the trophy. But also because I was very shy.
UBC, inspiring Uganda.